Sehemu ya kwanza, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mara baada ya Bingo kutokewa na ule mwanamke kule shambani, sasa alianza kuamini kwamba inawezekana ile ndoto aliyokuwa ameiota ilikuwa ni ndoto ya ukweli kabisa. Kumbuka kwamba hii ni simulizi ambayo anamsimulia mkewe Milanda mara baada ya kumuuliza iweje kila siku anatoka usiku na akirudi anaonekana kunuka harufu ya ubani pamoja na kuonekana amechafukwa na damu. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Safari ya Tropea, Mji wa Wafu. Mtunzi anaitwa Alex Wamilazo, mtaalamu huyu. Nambari zake ni 0762 145 881. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Suala hilo la kufa lilimchanganya sana Bingo kiasi kwamba akaanza kujiona kwamba alikuwa ni mfu aliyekuwa hai. Mbali na lile tukio la kutokewa na Roya, lakini vile vile siku kadhaa mbele alitokewa na mtu mwingine wa ajabu sana mbele yake, ambaye alikuwa anaonekana sehemu mbalimbali za mwili wake akiwa na maumbile ya nyoka, ingawa miguu yake ilikuwa na kwato kama za mbuzi. Mtu ama kiumbe kile cha ajabu alikutana na saa ile ile ya jioni akiwa ametoka polini kukagua mitego yake. Wakati yuko njiani akiwa anarudi nyumbani huku akiwa anafurahia kupata kitoweo, ghafla akaguswa bega lake la kushoto. Upesi aligeuka. Alishtuka sana kumwona kiumbe huyo aliyekuwa na umbile hilo la kutisha. Aliogopa sana Bingo, akawa ni mwingi wa hofu kweli kweli. Alimkodolea macho yule mtu ambaye naye muda ule ule aliangua kicheko. Lilikuwa ni cheko la kutisha ambalo lilienda sambamba kabisa na mwangwi. Na polisi punde mtu huyo au kiumbe hicho kilitoweka, na kisha ikasikika sauti nene ikipaza huku ikiwa inasema, "Bingo, njoo Tropea." Sauti ile ilimaliza kwa kicheko kizito kweli kweli. Alipagawa sana Bingo. Ile imani ya kujiona mfu aliyekuwa hai iliendelea kuota mizizi ambayo ilionyesha kukomaa haswa. Maisha hayo ya kukumbana na mauzauza ya kukutana na watu ajabu ajabu katu hayakuweza kabisa kupotea. Aliendelea kuandamwa tu na mauzauza hayo mpaka baadaye akawa anaonekana ni kituko kwa wanakijiji wengine. Jioni moja vijana wa kijiji walikuwa wamekaa wakiwa wanamjadili Bingo. Jamani, hivi siku hizi Bingo mnamuelewa kweli? Sauti ya kijana mmoja iliwauliza vijana wenzake wakiwa kijiweni saa ya jioni. Zogo hilo lilikwenda sambamba na chai ya tangawizi pamoja na vibumunda. Hakika kijiwe hicho kilionekana kuchangamka sana jioni ile. Hapana, mimi hata simuelewi kwa kweli. Yaani Bingo amekuwa kama mwenda wazimu hivi siku hizi. Kila mara unamuona anakimbia kimbia tu. Mara anasema kwamba anaona watu wa ajabu ajabu. Hivi uko sawa kweli yule jamaa? Kijana wa pili akadakia vile. Muda ule ule pia kijana wa tatu alizungumza. Bingo ni kijana mwenzetu jamani. Ni mwanakijiji mwenzetu. Kinachotakiwa ni sisi vijana wenzake kumfuata na kisha tumuulize ni kitu gani ambacho kinamsibu mpaka kupelekea aonekane kituko hapa kijijini kabisa. Yana wewe ndio umesema jambo zuri hapo. Lakini mbali na hilo la kumdadisi ili kujua kinachomsibu, vile vile natakiwa tumchangie pesa kusudi tumtafutie shamba alime. Bingo yani amekuwa kama punda wa kijiji rafiki yangu. Amekuwa mtu wa kulima vibarua tu miaka yote, wakati kuna wanakijiji wanamiliki mashamba mengi tu kiasi kwamba mengine hawafanyi kazi. Kijana mwingine aliunga mkono na kisha naye akazungumza ya moyoni. Hala hala mtena macho. Sauti iliyoambatana na kikohozi cha kubanja ilisikika vile. Na punde akatokea mzee mmoja wa makamo kilingeni pale. Mzee huyu alikuwa anaitwa Ndelo. Mzee huyu aliketi kwenye benchi, alikuwa anahitaji kupatiwa chai kusudi apashe koo lake joto. Alipopewa akanywa na kupuliza kisha kaweka chini kikombe. Nimesikia vizuri sana maongezi yenu, lakini niwaambie tu kwamba mnajitafutia matatizo endapo kama mtalifanya hilo jambo mlilolipanga hapa. Alizungumza vile mzee Ndelo. Maneno hayo yalioshtua sana vijana hao. Mioyo yao ikawa na shauku kubwa sana kutaka kujua yule mzee alikuwa anamaanisha kitu gani kuzungumza maneno kama hayo. Mzee huyo alikunywa chai kwa mara nyingine tena. Safari hiyo alisindikiza na bumunda. Alitafuna kameza na kisha akaendelea kuzungumza. Kuna siri kubwa sana katika ile familia.
Hivi mjiulize ni kwa nini mzee Abacha ameamua kumkimbia mkewe na mwanae? Mbali na mzee Abacha, hamuoni ndugu nao pia wamelipuuzia kabisa jambo hilo? Endapo kama mtayatafakari vizuri masuala haya, basi mtaacha kabisa kufanya mnachofikiria juu ya Bingo. Wanajua umetuacha njia panda kabisa mzee wetu. Tafadhali tunaomba utuambie ukweli kusudi tujue, alizungumza kijana mmoja, na punde si punde kijana wa pili alizungumza. Habari tuliyosikia ni kwamba mzee Abacha aliamua kumtelekeza mkewe mara baada ya kuona ugonjwa alionao hatapona kamwe. Sio kweli. Sio kweli. Mzee Ndelo alikataa kabisa jambo hilo. Nyie bado ni vijana wadogo sana, hamjui chochote kile. Na kinachowaponza nyinyi ni kujifanya mnajua kila kitu. Kwa ujumla hamtaki kukaa na wazee kusudi tuwafahamishe mambo mengi ambayo nyinyi hamuyajui. Mimi hapa mzee najua mwanzo hadi mwisho matatizo ambayo mamake na Bingo yuko nayo. Anaitwa Sea, ndo jina lake mamake na Bingo. Mara baada ya kuolewa na Abacha, walikaa kwa muda mrefu sana bila kupata mtoto. Jambo hilo Abacha hakufurahishwa nalo kabisa, na likapelekea amani kati yao kupotea kabisa ndani ya nyumba. Alizungumza vile mzee Ndelo. Maneno hayo alizungumza kwa msisitizo mkubwa kweli kweli. Akapasha kwa chai ya tangawizi ambayo alikuwa nayo, na punde si punde akaendelea kueleza kisa hicho cha miaka mingi iliyopita, enzi hizo za ujana baina ya Sea, yani mamake na Bingo, pamoja na Abacha ambaye ni babake na Bingo. Ndoa ilikuwa ni ndoana kwa Sea. Mara tu alipojikuta na uwezo wa kuzaa, yani tasa, jambo hilo lilipelekea ndoa yao kuzaa migogoro ya hapa na pale kila siku. Ingawaje mara kadhaa mzee huyu ambaye ni mzee Ndelo alikuwa anaingilia sana kutatua ndoa hiyo. Siku moja Sea aliamua kufunga safari kuelekea nyumbani kwao kuomba mawazo kipi afanye kusudi aweze kuimarisha ndoa yake ambayo ilionekana kujaa migogoro kila siku. Ni afadhali sasa umekuja binti yangu. Nafikiri tatizo lako litakwisha haraka sana inavyowezekana. Jabari ambaye alikuwa ni babake na Sea alizungumza vile mara baada ya binti yake kumweleza shida yake ilikuwa ni nini. Naomba nisaidie sana baba yangu. Nipo katika wakati mgumu sana katika ndoa yangu baba, alizungumza vile Sea kwa sauti iliyokuwa imeambatana na kilio. Nimeshakwambia ondoa hofu kabisa mwanangu. Mizimu ya ukoo itakusaidia mwanangu, sawa? Mzee Jabali aliendelea kumtoa wasiwasi binti yake na kisha kamshika mkono. Wakaelekea kwenye mti mkubwa wa tambiko. Ulikuwa ni mti wenye mizimu ya ukoo wao, mizimu ambayo ukieleza shida mbalimbali basi utatatuliwa. Sea akazungumza shida yake chini ya mti ule. Alipohitimisha, ghafla anga likabadilika. Giza totoro likatanda mahali pale sambamba na miale ya radi pamoja na ngurumo nzito. Sea aliogopa sana kuona kitendo hicho, lakini babake alimtoa wasiwasi, ikiwa muda ule ule pia kicheko kizito kilianza kusikika. Lilikuwa ni cheko la kutisha ambalo lilijirudia mara mbili mbili, na punde cheko likatoweka. Ikiwa muda ule ule pia mbele yake Sea kikatokea kibuyu kidogo kilichokuwa kimepambwa na shanga mbalimbali. Sea, chukua hicho kibuyu, sauti nzito ya kiume ikamwambia vile Sea. Kwa hofu pamoja na uoga, Sea alichukua kile kibuyu, na mara baada ya kukitoa mkononi mwake vicheko vya ajabu vilianza kusikika kwa mara nyingine tena, na punde vilipotea, na kisha sauti ile ile ikaendelea kuzungumza. Sea, ndani ya kibuyu hicho kuna damu. Ondoka nacho mpaka nyumbani kwako. Hakikisha hakidondoki chini wala kuona na mtu yoyote yule. Itakapofika saa 8 za usiku, kunywa damu hiyo iliyomo ndani ya kibuyu hicho. Hali yoyote itakayokutokea kubaliana nayo. Vile vile hupaswi kabisa kupinga pindi utakapohitajika kufanya jambo fulani. Sawa sawa? Sea aliitikia kwa uoga. Wakati ule ule pia sauti ile ilitoweka. Mwanga uliokuwa umefichwa ukarejea tena, ikiwa ile miale ya radi pamoja na ngurumo nazo pia zilitoweka. Hali ikawa ni kama hapo awali. Mara baada ya hayo, Sea aliambatana na babake kutoka pale kwenye mti wa mizimu ya ukoo. Hatua kadhaa mbele waliagana. Mzee Jabari akarejea tena nyumbani kwake, ikiwa Sea naye pia alikuwa anarejea nyumbani kwake katika kijiji cha pili. Alitembea kwa madaa sana huku matumaini ya kupata kile ambacho alikuwa anahitaji yakimjaa tele. Ule muda wa usiku ulipowadia, aliamka na kisha kufanya kama vile ambavyo mizimu ilivyokuwa imemwambia. Wakati ule mumewe alikuwa yupo katika dimbwi zito sana la usingizi.
kiasi kwamba hakujua kabisa ni kitu gani ambacho mkewe alikuwa anafanya usiku ule. Mara baada ya kunywa ile damu, ghafla tumbo likaanza kumuuma, hali ambayo ilidumu kwa takribani dakika 15 hivi. Alisafa sana akiwa anagugumia tu kwa maumivu, na punde si punde alidondoka chini akapoteza fahamu. Akiwa katika hali kama ile, alistaajabu sana, yupo katika ulimwengu mwingine kabisa. Wakati ule kwa mbali zilikuwa zinasikika sauti za nafsi zilikuwa zinalalama. Sauti hizo za ajabu zilimshtua sana Sea. Wakati ule punde si punde ukatokea mwanga mkali. Ulikuwa ni mwanga ambao haukudumu kabisa, ukatoweka na kisha ikatokea barabara ndefu ambayo pembeni ilipambwa na mafuvu. Sea akapigwa na taharuki kubwa sana ya kujikuta yupo katika ulimwengu mwingine. Hofu ilizidi kumjaa sana Sea mara baada ya kusikia sauti za nyimbo zilikuwa zinaimba kumkaribisha katika mji wa Tropea. Zilikuwa ni sauti ambazo zilipenya vyema kabisa katika masikio yake. Sea, karibu sana katika himaya ya mizimu ya Abdi. Amini kwamba tatizo lako limekwisha endapo kama utakubaliana na matakwa yetu. Wakati hofu ikiwa inaendelea kumtanda Sea, ghafla akasikia sauti ikimwambia maneno hayo. Sauti hiyo ilikuwa ni sauti ya sultani wa mji ule wa Tropea, mji ambao wakazi wake walikuwa ni wafu, japo binadamu wa kawaida hufika huko kwa shida zao mbalimbali, mfano mwenye shida kama ya Sea ama mtu mwingine ambaye alikuwa anahitaji utajiri, walikuwa wanaweza kufika huko. Matakwa? Ni matakwa gani? Na wewe ni nani? Aliuliza vile Sea kwa sauti ya uoga kweli kweli, kwa sababu sauti hiyo ambayo alikuwa ameisikia ilimuogopesha sana kwa namna vile ambavyo ilikuwa inasikika. Sea, ilisikika sauti ilikuwa inamuita vile Sea, huku ikiwa inajirudia mara mbili mbili. Punde nguvu ya ajabu ikamvagaa. Nguvu hiyo ikamuongoza Sea kwenye hiyo barabara ambayo ilikuwa imeambatana na mafuvu. Kitendo hicho kilimfanya Sea kupiga mayowe ya kuogopa kweli kweli, lakini mayowe yake hayakuweza kabisa kufua dafu zaidi ya muda mchache baadaye kujikuta yuko chumbani. Kilikuwa ni chumba ambacho kilionekana kuwa ni chumba cha ajabu kweli kweli. Kilipambwa na mapambo mbalimbali sambamba na kunukia marashi kuwahi kutokea duniani. Sea alipagawishwa sana na mambo yale. Wakati ule ule pia mlango wa chumba kile ulifunguliwa, akaingia kiumbe wa ajabu sana. Kiumbe yule alionekana sio binadamu wa kawaida. Alikuwa na kichwa chenye mapembe, mwili mkubwa, huku sehemu mbalimbali za mwili wake akionekana magamba kama ya nyoka. Lakini mbali na hayo pia, mtu huyo meno yake alionyesha ni meno ya dhahabu, lakini vile vile masikio yake yalikuwa yamepanda juu, japo macho yake yalikuwa ya kibinadamu. Katika paji la uso wa kiumbe huyo zilionekana namba 666. Karibu sana Sea. Mimi ndio mtu pekee ambaye nitakayekutatulia tatizo lako, alizungumza vile yule kiumbe huku akiwa anazidi kumsogelea Sea pale kitandani. Sea hakuzungumza neno lolote lile. Bado katika moyo wake alikuwa na uoga mkubwa sana, jambo ambalo likampelekea kukataa kile ambacho kiumbe wa ajabu alikuwa amedhamiria kukifanya juu yake. Sea, siku nzima umehitimisha, na hii ni siku ya pili tangu umeingia Tropea. Tambua kwamba una muda mchache sana kuendelea kuwa huku, kwa sababu duniani umeacha mwili wako na upo katika harakati za kuzikwa. Endapo kama utoai mapema, basi habari yako yote itakuwa imefika kikomo. Kwa jaziba sana kiumbe yule alizungumza vile. Maneno hayo yalimshtua sana Sea. Alitaharuki sana na kujigundua kwamba yuko katika hali ya nafsi. Wakati alipokuwa ameshikwa na bumbuazi, ghafla mbele yake ukutani ukatokea mwanga mfano wa TV. Katika mwanga ule akaonyeshwa kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea duniani. Ndipo sasa Sea alipata kuona namna gani ndugu zake walivyokuwa wanamlilia, umati wa watu ukiwa umehudhuria msiba wake. Lakini pia alipata kuona mwili wake ukiwa katika harakati za kuhitimisha maandalizi kusudi azikwe. Hakika alijihisi kuchanganyikiwa sana Sea. Ile hali muda ule pia kiumbe ule wa ajabu alimfuata kitandani, akamsogelea na kisha akakumbuka maagizo ambayo alikuwa ameambiwa kabla hajafika mahali pale alipo. Maneno yale yakajirudia kichwani mwake. Mara baada ya kuyakumbuka alitulia akiwa anasubiri tu kiumbe kile kitafanya kitu gani. Kilichofuata mara baada ya pale lilikuwa ni tendo la ndoa baina ya Sea pamoja na kiumbe kile. Kilikuwa ni kisa kifupi cha Mzee Ndole ambacho alikuwa anasimulia wale vijana pale kijiweni, kisa ambacho kiliwaacha midomo wazi sana wale vijana. Sawa mzee, lakini Bado hatujaona sababu inayotufanya tusimsaidie kijana mwenzetu Bingo, aliuliza vile kijana mmoja. Mzee Ndole alishusha pumzi huku akiwa anaonekana kutaka kusema jambo, lakini kabla hajazungumza lolote, kijana wa pili aliongeza kuzungumza. Na je, hayo mambo ya Tropea wameyajua vipi? Ama nawe pia ulikuwa huko huko? Naam. Maswali yenu ni mazuri haswa, mazuri kabisa, alizungumza vile mzee Ndole, kisha akaendelea kusimulia kisa hicho cha kusisimua, kisa kifupi kilichomhusu mama yake na Bingo mara baada ya kumalizika kwa tendo la ndoa. Tayari sasa upande wa pili duniani kila kitu kilikuwa kimeshakamilika na mwili wa Seya ulikuwa kwenye machela ukipelekwa kuzikwa tayari. Lakini kabla hujafikishwa kaburini, ghafla Seya akawa amekoa. Ni jambo ambalo liliwashangaza sana watu wengi. Kwa maana hiyo ni kwamba Seya tayari alikuwa ameshatoka kule Tropea. Kwa hivyo kitendo cha nafsi yake kurudi na kisha kuvaa mwili wake kilipelekea mwili wake kuzinduka. Lakini endapo kama angelizidi kukataa kufanya jambo lile kule, basi Seya mpaka leo angelikuwa bado yuko Tropea, kwa sababu angekuwa ameshachelewa huku watu wameshamzika tayari. Siku zilizidi kusonga mbele, miezi nayo pia ilizidi kusonga mbele. Hatimaye sasa Seya alipata ujauzito, akajifungua mtoto wa kiume ambaye ndo huyu Bingo. Mzee aliweka kituo kwanza, alafu baadaye akaendelea kuzungumza. Bingo sio damu ya mzee Abacha kama wengi ambavyo mnadhania, bali Bingo ni mtoto wa Sultani wa Tropea, mmiliki wa ngome ya mizimu ya Abdi. Na ndio maana kijana ule begani ana muhuri. Ule muhuri una maana kubwa sana, ingawa hata yeye anaishi tu bila kulijua hilo. Na vile vile kuhusu mimi kufahamu hayo yote ni kwa sababu nilikuwa na ukaribu sana na mamake na Bingo. Kwa hivyo alinisimulia yote yaliyotokea huko. Seya hakunificha kitu chochote kile. Na magonjwa hayo ambayo anaumwa leo ni shauri ya kukaidi masharti ambayo alipewa huko Tropea. Pindi alipokuwa huko aliambiwa kwamba mtoto atakapozaliwa basi arudi kule, lakini si hakufanya vile, kitendo kilichompelekea kupigwa pigo la magonjwa yasiyopona. Hayo maradhi yote ambayo anayapata ni kwa sababu anakaidi tu masharti ambayo alikuwa ameyapata kule Tropea, mji wa wafu. Alihitimisha vile mzee Ndelo kwa simulizi na mkasa huo mfupi ambao ulikuwa unamhusu mama yake na Bingo. Mara baada ya kusema hayo, akawapatia onyo pia wale vijana waliotaka kumsaidia Bingo. Mzee Ndelo alipokwisha kuzungumza hayo aliondoka zake. Muonekano wake mzee yule ulikuwa uko rafu sana. Kamwe mtu asingemdhania kabisa ama kuketi naye kwanza kuzungumza masuala ya msingi. Lakini ghafla vijana wale wakajikuta wakiwa wanajua siri nzito sana yenye utata kuhusu Bingo na mama yake mzazi kupitia mzee huyo ambaye alikuwa anadharaulika sana pale mtaani. Lakini licha ya kwamba vijana wale walikuwa wamejua mengi sana kuhusu familia ya Bingo pamoja na mama yake, vile vile kijana Bingo alikuwa amejua siri nzito inayomhusu yeye. Ilikuwa ni mara baada ya kujibanza sehemu pindi aliposikia kwa mbali mzee Ndelo akiwa anasimulia mkasa huo wa kusisimua. Mara baada ya Bingo sasa kujua ukweli, aligeuza shingo yake na kutazama bega lake la kushoto na kisha la kulia, ambapo kwenye bega lake la kulia alipata kuona chapa la fuvu. Alitaharuki sana Bingo. Alishindwa kabisa kujua ni kitu gani chanzo cha chapa ile, lakini pia chapa ile ilikuwa inamaanisha kitu gani? Na kabla hajapata majibu ya maswali hayo, ghafla akaguswa katika lile bega ambalo lilikuwa na chapa. Upesi aligeuka. Kwa mara nyingine tena alikutana na uso wa yule mrembo ambaye anaitwa Roya. Kwa nini unaendelea kunifuatafuata? Kwa hasira pasipo uoga wote Bingo aliuliza vile. Mnanifanya sasa mimi naishi kwa mashaka sana. Kwani nimewachukulia kitu gani ambacho bado niko nacho mimi? Aliongeza kuuliza vile Bingo. Roya alicheka sana kwa madaha huku akiwa anapiga makofi. Alipohitimisha cheko lake ndipo alipozungumza. Punguza jaziba Bingo. Hasira siku zote huwa ni hasara. Sijaja kwa ubaya, lakini nimekuja kukupatia mwongozo namna gani ya kufika mji wa Tropea. Huko ndiko kuna dawa ya kumponya mama yako na sio vinginevyo. Roya mara baada ya kumaliza kuzungumza hivyo alipotea ghafla tu huku akiwa anamwacha Bingo na sintofahamu, huku akiwa anajiuliza maswali kuhusu mji ule wa Tropea, mji waliokuwa wanaishi wafu. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Safari ya Tropea, mji wa wafu. Je, ilikuwa namna gani?
Mimi na wewe hatujui. Kumbuka kwamba hii ni simulizi ambayo Bingo anamsimulia mke wake Milanda. Mke wake alianza kumstukia mbona mumewe alikuwa anatoka toka usiku mara kwa mara, alafu akirudi anakuwa na hali ambazo yeye hazielewi. Ndipo sasa Bingo mwanaume akaanza kumsimulia ukweli wote mkewe kwamba alikutana na maasibu gani katika maisha yake mpaka kupelekea kutoka toka usiku namna ile. Sehemu ya tatu inaendelea kutupatia majibu zaidi. Usikose kuisikiliza. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.